Wa kujifunza Biblia, somo la 13, robo ya kwanza mwaka 2026. Somo linalosema kusimama katika mapenzi yote ya Mungu. Huu ni ufafanuzi kwa mwalimu. Sehemu tatu, somo hili limegawanyika katika ufafanuzi wa mwalimu. Sehemu ya kwanza ni muhtasari, sehemu ya pili ufafanuzi, na sehemu ya tatu ni matumizi maishani. Muhtasari. Aya muhimu ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ya 18 ambayo inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Lengo la somo wa Kolosai 4 aya 7 hadi 18. Maneno ya mwisho ya Paulo katika waraka wake kwa Wakolosai yamejaa upendo kwa kanisa na kulijali kwa dhati. Tikiko na Onesimo ni ndugu wapendwa. Wakolosai 4 ya 7 hadi ya 9. Luka ni tabibu mpendwa. Wakolosai 4 ya 14. Moyo wa Paulo unafurika kwa upendo. Upendo wake kwa watendakazi wenzake unawakilisha upendo wake kwa kanisa. Upendo na kujali kwake kwa hadhira yake unadhihirisha shauku yake ya kujua hali zao na kuwafariji. Wakolosai 4 aya 8. Matamanio ya Paulo kuhusu washirika wa kanisa la Kolosai ni wao kusimama wakamilifu na kuthibitika sana. Wakolosai 4 aya 12. Kwa sababu hii anaunganisha pamoja timu bora ya watu wenye uwezo kufanya kazi pamoja naye. Kwa hakika, Wakolosai 4 aya 7 hadi 14 kama ilivyokuwa ni gwaride linalohusisha kikosi cha askari jasiri wa Kikristo kinachokwenda kupigana vita muhimu kuliko vyote, vita vya kiroho. Paulo anatufundisha kwamba utume ni kazi ya pamoja. Katika kazi yao kwa ajili ya kanisa la Kolosai, Tikiko na Onesimo wanaonekana wakiwa mstari wa mbele, wote wakitumwa na Paulo kupeleka na kupata habari. Wakolosai 4:7 hadi 9. Hata hivyo, watendakazi wenza wengine wa Paulo pia walijitoa kwa kina kwa washiriki wa kanisa huko Kolosai. Wakolosai 4:10 hadi 14. Somo la juma hili linaangazia mada kuu tatu. Mada ya kwanza, utume ni juhudi ya pamoja ya watu wakitenda kazi pamoja katika uhusiano wa karibu. Mada ya pili, kwa sababu utume ni juhudi ya pamoja, viongozi wa kanisa na wamisionari wanapaswa kufanya kazi kwa kukumbuka kusudi hili dhahiri, ili washiriki wa kanisa waweze kusimama wakamilifu na kuthibitika sana. Wakolosai 4:12. Mada ya tatu, upendo wa kina kwa Yesu unaondoa uwezekano wowote wa kuridhiana na viwango vya ulimwengu huu na sifa yake ya tamaa ya vitu. Sehemu ya pili, ufafanuzi. Dhamira inahusisha kazi ya pamoja. Yesu alikazia umuhimu wa kazi ya pamoja. Kwa mfano, katika Luka sura ya 5 tunaona kisa cha Yesu katika ziwa la Genesareti, ambapo akaona vyombo viwili kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Luka 5 ya kwanza na ya pili. Watu hao waliacha kuvua samaki kwani hawakuweza kupata chochote. Yesu aliwaambia wazishushe nyavu zao. Kwa mara nyingine tena wavue samaki. Luka 5 aya 4. Ghafla walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Luka 5 aya 6. Kwa hiyo wale waliokuwa katika mashua moja wakawapungia washiriki wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Luka 5 aya 7. Ni somo lenye nguvu kiasi gani kwao na kwetu. Sasa Yesu angeweza kusema, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Luka 5 aya 10. Wakolosai sura ya 4 ya 7 hadi 14 inaelezea kujitoa kwa Paulo katika kazi ya pamoja. Tazama pia Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya 5 hadi ya 9. Hakuwa peke yake katika kazi zake za umisionari. Katika aya hii ya Wakolosai, mtume anataja timu ya wamisionari inayojumuisha watu 9.
Tunaweza kupata umaizi muhimu kutokana na jinsi anavyoelezea ushiriki wao katika utume wa Injili. Mshirika wa kwanza ni Tikiko. Anatajwa kama ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana. Wakolosai sura ya 4 aya 7. Mshiriki wa pili ni Onesimo. Anatajwa kama mwaminifu ndugu, ndugu mpendwa, aliye mtu wa kwenu. Wakolosai sura ya 4 aya 9. Mshirika wa tatu ni Aristarko. Huyu anatajwa kama mfungwa pamoja na Paulo. Wakolosai sura ya 4 aya 10. Ndugu wa nne ni Marko. Huyu anatajwa kama mjomba wake Barnaba. Wakolosai 4 aya 10. Mshirika wa tano ni Barnaba. Huyu hakuna maelezo, lakini ni mtu anayefahamika sana. Wakolosai sura ya 4 aya 10. Mtu wa sita ni Yesu aitwaye Yusto. Wakolosai 4:11. Mshirika wa saba huyu ni Epafra. Anatajwa kama aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, mwenye kufanya bidii siku zote kwa ajili yenu, na ana juhudi nyingi kwa ajili yenu. Katika Wakolosai sura ya 4:12 na 13. Mshirika mwingine ni Luka.
Huyu anatajwa kama tabibu mpendwa. Wakolosai sura ya 4 aya 14. Mwingine ni Dema. Hakuna maelezo katika Wakolosai sura ya 4 aya 14. Jedwali hili linaonyesha kwamba Paulo alikuwa na timu bora ya watu wenye uwezo. Kazi ya utume sio shughuli ya mtu mmoja tu. Kadiri watu wanavyojihusisha zaidi katika kazi ya utume, ndivyo matokeo yanavyokuwa makubwa zaidi. Hata hivyo, kuna nafasi pia kwa ajili ya misionari asiyejulikana sana, kama vile Yesu aitwaye Yusto, Wakolosai 4:11. Aya hii ndiyo mahali pekee ambapo ametajwa katika Agano Jipya lote. Cha ajabu, Paulo hasemi chochote kuhusu Dema, Wakolosai 4:14. Pengine ukimya wa Paulo ni kwa sababu hakukuwa na jambo lolote lenye kujenga la kusema. Kwa kuwa Dema huenda tayari alikuwa amejitenga na imani, kama mtume anavyotaja katika Timotheo wa pili sura ya 4 aya 10. Inafaa kuangalia kwamba timu ya Paulo ya wamisionari inajumuisha Wayahudi na watu wa mataifa pia. Tofauti zinatoweka katika umoja wa imani. Baadhi ya maoni zaidi yanaweza kutolewa. Kwanza, Tikiko na Onesimo wanaelezewa kama wapendwa na waaminifu. Pili, Onesimo na Epafra ni watu wa kwenu, ikimaanisha kwamba walikuwa washiriki wa kanisa la Kolosai. Tatu, Epafra anaelezewa zaidi kama mtumwa wa Kristo, mtu wa maombi na mtu aliye na bidii nyingi kwa ajili ya kanisa. Ingawa hakuwepo Kolosai, Epafra alikuwa akifanya bidii siku zote kwa ajili yao katika maombi. Wakolosai 4:12. Tunaweza kujifunza somo la thamani kutokana na mtazamo huu. Wakati mtu hawezi kusaidia ana kwa ana, bado anaweza kuomba. Nne, baadhi ya watu hawa wanaonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume kama wenzi wa Paulo katika safari. Aristarko kwa mfano, Matendo 19:29, Matendo 20 aya 4 na ya 5 na Matendo 27 aya 2. Tikiko kwa mfano, Matendo 20 aya 4, Barnaba kwa mfano, Matendo 11 aya 3, Matendo 14 aya 19 hadi 28. Tano, kujumuishwa kwa Onesimo, mwongofu mpya, Filemoni aya 10, kunaonesha kwamba Paulo alipendelea kuwafunza watu kwa ajili ya huduma ili wawe watendakazi pamoja naye. Wakolosai 4:11. Sita, mwanzoni Paulo hakutaka kumpa Marko nafasi ya pili, misionari mwenye kusitasita, Matendo 15:38. Lakini baadaye alifikiria upya, Wakolosai 4:10 na Timotheo wa pili 4:11. Hata baada ya muda alimuita mtendakazi pamoja naye, Filemoni aya 24. Saba, Paulo anavyoonyesha upendo na salamu anazotuma kutoka kwa watendakazi wenzake kwa kanisa vilikuza hali ya ushirika kati ya viongozi wa kanisa na washiriki. Ukamilifu na kuthibitika sana. Katika kazi yao, viongozi wa Kikristo ni lazima wazingatie lengo moja lililo wazi: Kuwasaidia washiriki wa kanisa kukua katika imani na kupatana kabisa na mapenzi ya Mungu. Inawapasa kufanya kazi na kuwaombea ili wawe wakamilifu na kuthibitika sana. Wakolosai 4:12. Mwanzo. Maneno haya yanaweza kutoa wazo potofu kwamba Paulo anatetea hali ya kutokuwa na dhambi au ukamilifu kamili, lakini sivyo ilivyo. Neno la Kiyunani linalotafsiriwa kama timilifu ni teleios, ambalo linaweza kumaanisha kukomaa au kupevuka au zima. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya 6, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya 20 na Wafilipi 3 ya 15. Kwa upande mwingine, neno la Kiyunani lililotafsiriwa kama kamili ni plero, ambalo linapotumiwa kwa watu linatumika mahali pengine kurejelea tendo la Mungu la kumjaza mtu baraka za kiroho. Tazama Matendo 2:28, Warumi 15:13. Katika Waefeso sura ya 4 ya 13, Paulo anaelezea kwamba umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu unasababisha awe mtu mkamilifu au aliyekomaa, teleios. Paulo anawataka washiriki wa kanisa la Kolosai kukuza tabia kama ya Kristo. Mapema katika waraka wake alionyesha wasiwasi wake kuhusu jambo hili. Wakolosai 2 aya 6 na ya 7. Mtindo wa maisha kama wa Kristo unajumuisha kujua mapenzi yake Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Wakolosai 1:9. Unamaanisha pia kuenenda kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, kumpendeza kabisa, kuzaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Wakolosai 1:10. Sifa za ziada za ukomavu wa kiroho zinakaziwa katika Wakolosai 2 aya 2, ambapo Paulo anazungumzia kuunganishwa katika upendo ili kupata utajiri wote wa ufahamu kwa hakika. Kwa kifupi, Paulo anasema kwamba lengo la kuhubiri ni kumleta kila mtu mkamilifu katika Kristo. Wakolosai 1:28. Tazama pia Wakolosai 1:29. Onyo dhidi ya tamaa ya vitu au anasa. Biblia inafundisha kwamba Wakristo hawapaswi kufuatisha mambo ya dunia au tamaa ya vitu au anasa ambayo ni sifa yake bainifu. Warumi sura ile ya 12 aya ya 2. Hata hivyo, Dema alianguka katika mtego wa kuupenda ulimwengu huu wa sasa. Timotheo wa pili sura ya 4 aya 10. Katika Warumi 12 aya 2 na Timotheo wa pili sura ile ya 4 aya 10, neno la Kiyunani lililotafsiriwa kama ulimwengu ni aion. Linatumika kurejelea mfumo wa desturi na viwango vinavyohusiana na jamii ya kidunia. Mbali na aion, neno cosmos mara nyingi linatumiwa kurejelea mambo na mifumo miovu ya ulimwengu huu. Kwa mfano, katika Yohana wa kwanza sura ya 2 ya 16, Mtume Yohana anatumia virai vitatu kutoa muhtasari wa jinsi mfumo huu wa kidunia unavyofanya kazi: tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Wanazuoni wanakubaliana kwamba mambo haya matatu yanayohusu tamaa ya kidunia na kiburi yanasababisha onyo kali dhidi ya tamaa ya vitu au anasa. Haishangazi kwamba Paulo ana mtazamo hasi namna hii kuhusu ulimwengu huu wa sasa, aion. Tito 2:12, kufikia hatua ya kusisitiza kwamba Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Wagalatia 1:4. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 ya 17, Paulo anatoa amri iliyo wazi kwa walio matajiri wa ulimwengu wa sasa: waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu. Katika Tito 2:12, mtume anasema kwamba Wakristo wanapaswa kukataa ubaya na tamaa za kidunia kwa njia ya kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa kuvutia, habari kwamba Dema aliupenda ulimwengu huu wa sasa kwa namna fulani inaelezea kauli hii, Dema ameniacha, Timotheo wa pili 4:10, inayoonyesha kuacha kwake wajibu wa umisionari. Ishara inayoonekana kwamba mtu anapopenda ulimwengu huu wa sasa ni kudhoofika kwa upendo unaowaka kwa ajili ya utume moyoni mwake. Wale wanaoutamani sana ulimwengu ujao ndio wale wanaoishi kwa kiasi na haki na utauwa.
katika ulimwengu huu wa sasa. Tito 2:12. Shauku hii inajumuisha kujihusisha kikamilifu katika utume. Sehemu ya tatu: matumizi maishani. Tafakari juu ya mada zifuatazo, kisha waombe wanafunzi wako kujibu maswali mwishoni mwa sehemu hii. Kuna kitu kinachosababisha hisia za kina kwa nyaraka za Paulo kwa kuwa zinaakisi shauku yake kubwa kwa ajili ya jumuiya, kuwa na umoja na waongofu wake na kuwa na ushirika mzuri pamoja nao. Paulo hayuko peke yake, yeye ni kama mzazi anayewakumbuka sana watoto wake walio mbali. Katika nyaraka zake anaakisi mtazamo wa pamoja tena na tena. Mitandao yake ya kijamii ni muhimu kwake binafsi, lakini pia katika kutekeleza kazi ya pamoja ya kueneza habari njema. Nukuu hii inadhihirisha kujitoa kikamilifu kwa Paulo katika kutangaza Injili. Je, sisi tunaoishi katika siku za mwisho za historia ya ulimwengu huu hatupaswi kujishughulisha zaidi katika kueneza Injili kuliko ilivyokuwa kwa Paulo na timu yake ya wamisionari katika karne ya kwanza? Walikuwa tayari kufanya kazi yote wawezayo ili kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Vivyo hivyo tumeitwa kufanya kazi kwa umoja. Kila mtu ana wajibu wa kutimiza katika mpango muhimu wa Mungu na mkubwa wa kuokoa ulimwengu. Tumeitwa kuwasaidia wengine wakue na kuufikia ukomavu wa kiroho katika kujiandaa kwa ajili ya ulimwengu ujao. Kwa kweli, kadiri tunavyoutamani sana ulimwengu ujao, ndivyo tunavyofanya kazi zaidi kwa ajili ya Kristo katika ulimwengu huu wa sasa. Hata hivyo, upendo wetu kwa Yesu unatulinda dhidi ya hatari ya kufuata mambo ya ulimwengu huu kwa namna ambayo, ingawa tuko katika ulimwengu huu, kamwe hatutahisi kwamba sisi ni wa ulimwengu huu. Yohana 15:19. Maswali. Swali la kwanza. Kwa nini mitandao yetu ya kijamii ni muhimu kwa huduma? Nani yuko katika mitandao yako ya kijamii? Je, kwa namna gani imesaidia kazi yako ya utume na juhudi za kushuhudia kwa ajili ya Mungu? Swali la pili. Ni kwa namna gani Mungu amekuita kuwasaidia wengine kukua katika ukomavu wa kiroho na kujiandaa kwa ajili ya mbingu? Swali la tatu na la mwisho. Ni kwa njia zipi upendo wako kwa Yesu unakulinda ili usifuate mambo ya ulimwengu huu? Ina maana gani kuwa katika ulimwengu huu bila kuwa wa ulimwengu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni robo ya kwanza. Mada kuu ilisema kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai. Bwana akitupatia nafasi, katika robo inayofuata tutajifunza kukua katika uhusiano na Mungu. Asante kwa kufuatilia mfululizo wa masomo haya robo hii. Bwana akitupatia kibali na tukipata nafasi tena, hebu tujumuike pamoja katika robo ijayo. Tuone namna gani tunaweza kukua katika uhusiano na Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.